Wa dukhulu alwaqti, na uingiaji wa wakati wa sala. Allah jalla wa ala amejalia sala zote zina nyakati. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam amejulisha nyakati za sala. Huruhusiwi kusali kabla wakati au baada wakati isipokuwa kwa msafiri. Msafiri. Kadhalika mgonjwa anaruhusiwa kukusanya sala mbili kwa wakati mmoja kwa namna hali inavyoonekana, lakini uhakika wa mambo nyakati zinakuwa mbili tofauti. Na baadhi ya watu hapa wamepeelewa vibaya, wakajua kwamba mgonjwa anakusanya sala kama msafiri. Msafiri ana jamu taqdim na jamu taakhir. Anaacha sala dhuhuri yote mpaka wakati unaisha, anaisali katika muda wa asri. Kadhalika al-asr anaisali katika wakati huo au maghrib. Hii ni kuchelewesha. Ama taqdim, anasali ile sala dhuhuri, yarhamkallah. Akimaliza hiyo sala dhuhuri, yarhamkallah, anasali salatu al-asri muda huo. Hii ni jamu taqdim. Ama sala dhuhuri ukusali, ukasali wakati wa salatu al-asri, hiyo ni jamu taakhir, kusanyaji wa kuchelewesha. Hii anaruhusiwa msafiri. Nielewe vizuri ninachokizungumza. Mgonjwa awe hivi, yule maradhi yake yamezidi kiasi ambacho kusali kila sala kwa wakati wake na kuwa ni shida, anafanyaje huyu? Anachofanya, anaichelewesha idhuhuri mpaka mwishoni mwa wakati, lakini bado yupo ndani ya wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo mwishoni mwa wakati, dakika 10, 15 au dakika 5, bado wakati ni wa dhuhuri. Akasali salatu dhuhuri ndani ya wakati wake. Anapomaliza tu wakati wa al-asr unakuwa umeshaingia. Kwa akimaliza dhuhuri ambaye ameisali ndani ya wakati wake, ataingia moja kwa moja katika sala yani al-asr. Kwa hiyo sura inaonyesha amekusanya, lakini uhakika kila sala ameisali kwa wakati wake. Hii ameichelewesha, kaisali mwishoni mwa wakati, na ile ameiwahisha amesali mwanzoni mwa wakati. Kwa hiyo ni tofauti na msafiri. Elewa hiyo. Kwa hiyo kuingia kwa wakati wa sala ni sharti. Na hapa vile vile kuna baadhi ya wale ambao walivyosikia msafiri anakusanya, basi kwa kuwa anasafiri kuanzia saa 11 kamili basi na ondoka. Alivyoelewa kwamba msafiri anakusanya, basi anaamka nyumbani saa 10 usiku, anatawadha, anaswali. Anasali sala gani? Anasali sala asubuhi. Kabla kuingia wakati, hiyo sala ni batila, kwa sababu haijashika masharti yake. Moja katika masharti yake kuingia wakati. Vile vile unaweza ukakuta anasali madha sala dhuhuri muda huo, na la asr anasali muda huo. Yani anakusanya sala asubuhi, anakusanya na dhuhuri, anakusanya na la asr. Kaelewa vibaya huyu. Sasa kilichokuwa sawa kipi? Utasali sala subhi wakati wake utakapokuwa umeingia. Ukisali sala hiyo eti kwa kuwa wewe ni msafiri, saa 11 kamili uwahi kusafiri, ukaisali kabla ya kuchomoza alfajiri, huna sala hapo. Huna sala. Kwa hivyo kwenye nukta hii baadhi ya watu wanaelewa ovyo ovyo. Kwa hivyo kaa darasani